Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Aprili 13, 2024, siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema Makonda atishia kuwataja viongozi wanaomtusi rais. Huyu ni Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, atishia kuwataja wanaomtusi rais. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini mfamasia atumbuliwa kisa taarifa za uongo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, mfamasia atumbuliwa kisa taarifa za uongo. Lakini Chadema sasa yaelekeza nguvu uchaguzi kanda. Chadema sasa yaelekeza nguvu uchaguzi kanda. Lakini kuna habari ya majonzi na masikitiko, vifo vya maafa ya mvua vyafikia 52. Vifo vya maafa ya mvua vyafikia 52, nyumba zaidi ya 1035 za bomolewa, lakini 6874 za zingirwa na maji. Huyu habari ukurasa wa pili. Hiyo ni vifo vya maafa ya mvua vyafikia 52. Lakini wanafunzi 8 wafariki dunia gari likizama korongoni. Wanafunzi 8 wafariki dunia gari likizama korongoni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari ukurasa wa 3 inasema Rais Samia uthubutu wa Sokoine liwe darasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inasema Rais Samia uthubutu wa Sokoine liwe darasa, ikiwa ni siku ya kumwenzi Sokoine. Rais Samia atoa neno katika kumwenzi Sokoine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini tukienda kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika Simba kibaruani ikiwataja mashabiki. Simba kibaruani ikiwataja mashabiki. Lakini FIFA yaifungia Yanga kusajili. Hiyo ni habari kwa majonzi kwa wapenzi wa Jangwani. FIFA yaifungia Yanga kusajili. Lakini TFF pia yapigilia nyundo. Gamondi afurahia viwango. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenye linaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema CCM yaja na mkakati wa kuzisaka kura ya kidijitali 2025. CCM yaja na mkakati wa kuzisaka sura ya kidigitali 2025. Lakini Makonda awatuhumu mawaziri kumchafua Samia mitandaoni. Huyo ni Paul Makonda amewatuhumu mawaziri mbalimbali kumchafua Rais Samia mitandaoni. Lakini uhuru wa tume huru bado waibua maswali. Uhuru wa tume huru bado waibua maswali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye habari kubwa gazeti la Mwananchi linaandika maafa ya wanafunzi. Maafa ya wanafunzi. Lakini kibarua kipya cha Dr. Moremi maabara ya taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako gazeti la Dira na lenye linaanza na habari inayosema mafuriko Rufiji chanzo sio JNP. Matini asema mradi wa bwawa la umeme Julius Nyerere limesaidia kupunguza muda ambao mafuriko hayo yangetokea kwa ukusanyaji maji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini Rais Samia ataka tiba muda mrefu kukabiliana na mafuriko. Rais Samia ataka tiba muda mrefu kukabiliana na mafuriko. Lakini RC Chongolo au agiza umeme wa Ngorongoro kuwalipia fidia wananchi waliochukulia eneo la Kimondo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini mapya yaibuka ziara Kinana mkoani Mara. Mapya yaibuka ziara Kinana mkoani Mara. Mwenyekiti wa CCM Rorya DC warushiwa makombora wenyewe wajibu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Dira inaandika Aucho Pacome kurudi rasmi uwanjani. Aucho Pacome kurudi rasmi uwanjani. Coastal Union yatafuna mfupa uliowashinda Simba. Coastal Union yatafuna mfupa ulioshinda Simba, yaichapa Mashujaa goli 2-1. Lakini Pamba Biashara mbioni kurudi ligi kuu. Hao ni Pamba United pamoja na Biashara mbioni kurudi ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Dira, tuangazie kwenye gazeti Lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika ngoma ukweli ni huu. Ngoma ukweli ni huu, siri ya Mkude na Gamondi yao atoa msimamo Yanga, TP Mazembe yaiweka Simba mtegoni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Lakini kwa chana gazeti la Mwanaspoti tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaanza na habari inayosema Rais Samia abainisha mkakati wa kudhibiti mafuriko. Rais Samia abainisha mkakati wa kudhibiti mafuriko, asema utafanyika uchunguzi wa kina kubaini sababu halisi za mafuriko hayo, lakini asema itasaidia kugundua mwarobaini utakaoondoa tatizo hilo kwa muda mrefu. Lakini ziara ya Kinana mara ya ibua mtifuano. Ziara ya Kinana yaibua mtifuano, makundi makubwa mawili yaibuka CCM Rorya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini ukurasa 5, msemaji mkuu wa serikali anasema mradi wa JNHPP sio chanzo cha mafuriko Rufiji na Kibiti. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema ziara ya Kinana mara yaibua mtifuano. Hilo ni gazeti la Machinga, bado habari inaendelea. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari linaanza na habari kurasa 4, ziara ya Kinana mara ya washtua viongozi wa CCM Rorya. Lakini Rais Samia awakemea wanaomchonganisha serikali na wananchi. Rais Samia awakemea wanaomchonganisha serikali na wananchi. Lakini gazeti la Mwanahabari bado kuna habari inasema serikali kuja na suluhu kudhibiti mafuriko nchini. Serikali kuja na suluhu kudhibiti mafuriko nchini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini ziara ya Kinana mara ya washtua viongozi wa CCM Rorya. Rais Samia awekemea waochonganisha serikali na wananchi. Huyo ni Rais Samia Suluhu. Lakini habari kubwa ni serikali kuja na suluhu ya kudhibiti mafuriko. Mtinyi akata mizizi wa fitna kufuatia mradi wa JNPP kuhusishwa na mafuriko Rufiji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika Simba uso kwa uso na Ihefu leo. Simba uso kwa uso na Ihefu leo. Mashujaa ya kubali kichapo cha goli 2-1 kutoka Coastal Union. Lakini kimataifa, Man United kuanzisha mazungumzo na kiungo wa Juventus. Kumradhi, ni Man United kuanzisha mazungumzo na kiungo wa Juventus. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo lenye linaandika Samia, viongozi msiishi sifa nne za sokoni. Samia, viongozi msiishi sifa nne za sokoni. Lakini watoto 7 wafa basi lao likizima mtoni. Watoto 7 wafa basi likizima mtoni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Simba Ihefu za kamiana. Simba na Ihefu za kamiana. FIFA yaifungia Yanga kusajili. FIFA yaifungia Yanga kusajili. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaandika tumuenzi Sokoine kwa kuiga mazuri aliyotuachia. Lakini Dr. Mwinyi atoa shukrani za familia. Dr. Mwinyi atoa shukrani za familia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika FIFA yaibana Yanga. Lakini KMKM yaikodolea macho paji Star FA Cup. Lakini kuna habari inayosema hatujakata tamaa ya ubingwa, kocha mafunzo asema. Kidukwa Mtwanga Singham kwa TOK. Huyo ni Twaha Kiduku Mtanga Singh kwa TOK. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kuna habari inayosema Rais Samia ataja alama tatu alizoacha Sokoine. Lakini serikali yawapa matumaini mapya wananchi wa mlima. Kumradhi, na habari inasema serikali yawapa matumaini mapya wananchi wa Mlimba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru. Hao ni wananchi wa Mlimba wapewa matumaini makubwa na serikali. Lakini kwenye michezo, Ihefu Simba kazi ipo leo. Ihefu Simba Kazi ipo leo. Lakini Gamondi awapa tano mastaa wake. Kocha Gamondi awapa tano mastaa wake. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako tena, gazeti la Taifa Tanzania kurasa mbele inaandika ziara ya Kinana mkoani Mara yaibua mtifuano, lakini watajwa mwenyekiti wa CCM na DC. Lakini Dr. Samia akemea viongozi wachonganishi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye kurasa za nyuma gazeti la Taifa Tanzania inaandika jengo la Yanga la salimika bomoa bomoa mto Msimbazi. Jengo la Yanga la salimika bomoa bomoa mto Msimbazi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini Azim Dewji au kataa usajili wa Mayele kweupe. Azim Dewji au kataa usajili wa Mayele. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye Tanzania yetu kuna habari inasema Rais Samia asikitishwa na viongozi wasiotambua dhamana walizonazo. Lakini Makonda asema ana majina ya wanaomtukana Rais Samia mtandaoni. Huyo ni Makonda asema ana majina wanaomtukana Rais Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania yetu inaandika Azama FC watua Ruangwa kukutana na Mtumbo leo. Lakini Simba kibaruani na Ihefu leo. Coastal Union yaipiga Mashujaa 2-1. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania yetu kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Tanzania yetu kwa asubuhi ya leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni na usikilizaji mwema. Kwaherini, asubuhi njema.